Baba, shikamoo.
Marahaba.
Mfamasia, samahani, babangu na shida kubwa. Nimetoka kupima juzi, nimekutana na gono. Leo nimepima nina mimba.
Kona mimba na gono.
Eh, ndio. Na nilitaka unisaidie kitu mfamasia, nitakulipa chochote kile.
Kitu gani?
Gono mimi hajanisumbua akili sana, maana tatumia dawa. Nataka kutoa mimba, sipo tayari kulea.
Kwa hiyo nataka dawa ya kuua kizazi kabisa au kukuziba mchana usipokee yai mpaka ukitaka mwenyewe au wataka pashonwe kabisa pasitumike tena.
Sijakuelewa.
Utaelewaje akili na inawaza mauaji? Umepambana kungonoka, Mungu amekupa mtoto ili upumzike ulee, maana amekutuliza kiimani, umeshindwa. Kaona akupe mtoto upumzike, wewe unaua. Na gono lako la kuchimba gono bado bichi, mpaka kwa nje inaonekana. Mimi sitoi mimba, labda nikupe sumu.
Babangu, ulikuwa unaweza kuniambia vizuri na nikaelewa taratibu tu, nikaenda famasi nyingine. Na sio kunipaukia kama na shida ya masikio. Hautoi mimba ni wewe. Kwa wengine huduma napata kama kawaida. Usinipandishie makasiriko eh. Ka biashara mbaya, hasira usilete kwa wateja.
Ah, Betha.
Michael, ni wewe? Oh my God, jamani Michael. Wao jamani, za siku ni mwaka na nusu sasa.
Nipo, nilikuwa nje ila sasa hivi nakaa hapo mbele tu, vituo vitatu mbele. Hapa napitiaga dawa, duka langu pendwa la dawa. Nasumbuliwa sana kichwa.
Eh, jamani, ila sasa hivi umekuwa HB.
Betha bwana, kwani bado upo single?
Ndio. Na unajua kwako nilivyokuwa jamani, naukumbuka Michael. Naukumbuka kweli.
Michael, we ni mteja wangu. Acha nikwambie ukweli. Kwa tatizo lako la kichwa ulilonalo, navyokujua kwa ufupi, hii Israeli ukirudiana nayo itakuua kwa wiki tu.
Unaongea utumbo gani wewe mzee?
Wa ng'ombe, maana mbuzi una shombo kali na kulita mzee ukome sikutoa ushuru kwa Zakayo. Wewe ushauri wako nitakupa mwisho. Tulia kwanza naongee na mteja wangu. Michael, pampa luka mlango wa chuma ukiufungua hauna huruma. Ule mlango wa chuma ndo huu sasa. Ukiufungua umekufa na gono, kaswende, UTI msambao itasambaa mwilini, utakufa na pressure na depression ya kizazi. Madaktari haturuhusiwi kutoa siri za wagonjwa, ila sio kwa huyu muuaji. Hapo alipokaja kutoa mimba, hayuko tayari kulea tena. Mbali na huo uuaji wake, ameungua na magonjwa ya dunia na hana hata wasiwasi. Na nukuu maneno yake, alisema mimi gono halijanisumbua sana akili, maana tatumia dawa, nataka kutoa mimba, sipo tayari kulea. Haya, mtu ameshakufa na magonjwa ya zinaa, bado muuaji wa mayai machanga, mwili umetawaliwa tu na vifo, bado hapa alipo na kuchekea chekea. Umpeleke kwako, mkirudia naye nakwambia utakufa na gono la ubongo. Si unauma kichwa kitaseparate. Mpeni ushauri huu, nyie ndo mnayemjua, ila kurudiana naye Brodit na Sokwe atakuzalia kiumbe chenye akili ya kibinadamu, kitakuingizia hela na kuletea watalii, ila sio shoka la magonjwa. Atakuchinja chanja na UTI, kuni yako haitawaka hata uimwagie petroli. Yani kiufupi huponi. Binti, cheti cha ukahaba kinatolewa hospitalini, graduation yake inafanyikiaga makaburini. Umepewa mchana uchanie magonjwa au uchanue dunia wa kuleta watoto.